Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo hatimaye naweza kukuambia kwamba MWIJAKU ameamua azungumze maneno mazito sana kuhusiana na mambo ya mahusiano, na huu ni ujumbe wa MWIJAKU ambao ameutuma kwenda kwa watu ambao wamepitia usaliti kwenye mahusiano, ambapo watu wengi sana wameona kama vile kwa namna moja au nyingine ni kama vile MWIJAKU bwana ameamua kumshauri HARMONIZE. Kijana ambaye tunafahamu kabisa kwamba MWIJAKU amekuwa akimsupport HARMONIZE kwa muda mrefu, na hata kwenye tunzo tuliona aliongozana na Malaika kwenda kuchukua tunzo za HARMONIZE. Sasa hivi hapa tunaelewa kabisa kwamba HARMONIZE yuko single, na katika vijana ambao wanapitia changamoto nyingi sana katika mahusiano, basi mmojawapo ni HARMONIZE. HARMONIZE bwana anapitia changamoto nyingi sana, amekuwa akiingia katika mahusiano na kutoka mara nyingi, na inavyoonekana ni kama vile HARMONIZE yeye ndio huaga anatupwa yani. Unajua kwa sababu tunajua kabisa kwamba hapa town bwana Diamond yeye ndo huaga anawapiga chini wa dada, alafu HARMONIZE yeye ndo anapigwa chini mara kwa mara, inaonekanaga hivyo. Kwa sababu kila pale ambapo HARMONIZE akiachana na mwanamke tunaanza kumuona akiwa anaanza kustruggle. Umeona eh? Ni tofauti kabisa na Diamond. Diamond yeye akiachana na mwanamke hanaga habari, anaendelea na mambo mengine. Umeona bwana? Lakini kwa upande wa Konde Boy lazima ataanza kulalamika mitandaoni, atajielezea na vitu vingine kama hivyo, ataanza kutoboa siri za ex wake. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonyesha kwamba HARMONIZE kidogo kwenye upande wa mahusiano ana struggle, anateseka kwa namna moja au nyingine. Sasa kwa mujibu wa kitu ambacho amekiandika MWIJAKU bwana, wadau wengi sana wameona kwamba MWIJAKU ametoa ushauri mzito kweli kweli kwenye swala la mahusiano, hususan kwa wale ambao wana experience usaliti katika mahusiano yao. Kwa hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na ujumbe mzito wa mahusiano ambao ameuweka MWIJAKU kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ambapo hapa kuna page ameandika kwamba MWIJAKU bwana ameibuka na ujumbe mzito kweli kweli kwa wale wote wanaopitia maumivu ya usaliti katika mahusiano yao. Kupitia mtandao wake wa Instagram, MWIJAKU ametoa maneno ya hekima yanayogusa hisia za watu wengi sana, akieleza kwamba usaliti ni sehemu isiyokwepeka katika maisha, na pia vile vile haijalishi umefanya mazuri kiasi gani kwa mtu. MWIJAKU ameandika ujumbe akisema kwamba lazima tukubaliane na ukweli kwamba hata uwe msanii, hata kama uwe sahihi kivipi, yule mtu uliyemwamini anaweza kukusaliti. Ameandika hivyo MWIJAKU. Akaendelea kwa kusema kwamba na akaendelea kwa kusisitiza kwamba unaweza kuwa umejitolea kwa hali na mali, umeweka muda wako, nguvu zako na hata moyo wako kwenye mahusiano, lakini bado mtu anaweza kuchagua kukusaliti. MWIJAKU ametoa mfano wa kilichotokea mara nyingine kwenye mahusiano, ametoa mfano kinachotokea mara nyingi kwenye mahusiano ambapo watu wengi sana wanajitahidi sana kuwa waaminifu na wema kwa wapenzi wao, lakini mwisho wa siku wanaishia kudhulumiwa. MWIJAKU alisikika akisema kwamba hata kama ulikuwa na mwanaume au mwanamke bora kwako, umempa kila kitu, mwili wako, mapenzi yako, hata kumzalia watoto, lakini bado anaweza kukusaliti. Kama hivyo haitoshi, MWIJAKU pia amegusa suala la kujilaumu akisema kwamba wengi sana hupoteza muda wakijiuliza kwamba wamekosea wapi baada ya kusalitiwa. Amezungumzia mfano wa Yesu na Yuda ambapo Yesu hakupoteza muda kujilaumu kwa usaliti ulioambatana na Yuda, lakini bali alikubaliana na hali hiyo na akasonga mbele. MWIJAKU alisikika kwamba aliandika pia akisema kwamba unaposalitiwa usipoteze muda ukaanza kujilaumu na kufuata, na kufikiria na kutafuta ni nini ambacho ulikifanya ambacho kikasababisha kusalitiwa, au kama vile labda hukustahili usaliti. Acha wasaliti wawe wasaliti. Ameandika hivyo MWIJAKU. Lakini pia vile vile amehitimisha MWIJAKU huyo akahitimisha kwa kusema kwamba kila mtu huvuna alichopanda na hakuna haja ya kumuumiza kichwa Kwa ajili ya matendo ya, hakuna haja ya kuumiza kichwa kwa ajili ya matendo ya mtu mwingine. Kwa kifupi ni kwamba MWIJAKU ametuambia kuwa usaliti ni sehemu ya maisha na badala ya kujilaumu ni vyema kukubaliana na hayo yaliyotokea na kusonga mbele. Umeona bwana. So huo ni ujumbe mzito mrefu sana ambao MWIJAKU ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ametoa elimu tunaweza kusema hivyo kwamba MWIJAKU ameamua atoe elimu kuhusiana na mambo ya mapenzi kutokana na changamoto ambazo watu wengi sana wanapitia, hususan vijana katika maisha. Watu wengi sana wamekuwa wakisalitiwa, hicho wala sio kitu kigeni. Watu wengi sana wanajitoa kwenye mahusiano, lakini mwisho wa siku wanasalitiwa, vitu ambavyo vinawatafuna sana, na wengine wanashindwa kuvumilia, wanafanya maamuzi magumu. Lakini still at the end of the day ni kwamba MWIJAKU ametoa tu ushauri kwamba ni vyema mtu ukakubaliana na matokeo uka move on, na sio kuanza kujiuliza kwamba umefeli wapi, kwa nini hili limetokea, ukaanza kujilaumu na vitu vingine kama hivyo, unakuwa tu unapoteza muda. Wewe cha kudili na usaliti, we move on, timiza wajibu wako, mtu akikusaliti move on. Kwa hiyo in short ni kama vile wadau huku katika comment bwana amekuja kusema kwamba oh, kwa hiyo huu ndio ujumbe ambao umeamua umshauri mwisho wa siku Makonde kwamba hata kama kuna chochote kilitokea kwenye mahusiano yake yaliyopita, yeye anatakiwa tu amove on, yani atafute mambo mengine ya kufanya, asianze kujifikiria labda alikosea wapi na nini, kwa sababu tunakumbuka siku moja HARMONIZE alishawahi kusema kwamba hajui yeye anakosea wapi, hajui nini aongeze kwenye mahusiano, kwa sababu anajitahidi sana kufanya kila kitu ambacho anahisi kwamba ni jambo jema kwa mpenzi wake. Umeona, wakati anatoa baada ya wakati anapromote wimbo wake wa Saidi pamoja na You Better Go, aliwekaga hayo maneno kwenye caption yake akiwa anaeleza kwamba hajui ni nini ambacho anatakiwa aongeze, kwa sababu hao wadada kila siku wamekuwa wakimsumbua na amekuwa haelewi kwamba ni kipi haswa ni kitu sahihi zaidi kukifanya kwenye mahusiano ili kuepuka haya ambayo amekuwa akiyapitia. Umeona bwana. So MWIJAKU leo ni kama vile amekuja kumpa code HARMONIZE bwana kwamba anachotakiwa kufanya ni kumove on. Yani no discussion, hakuna haja ya kuanza kuangalia umekosea wapi, urekebishe nini. Ni kwamba mtu kama ni msaliti ni msaliti tu, pamoja na vyote ambavyo unaweza ukavifanya. Kama ameamua kukusaliti anakusaliti tu vile vile. Kwa hiyo cha kufanya ni kumove on na maisha yako. Umeona bwana, huu ni ushauri mzuri. Ni ushauri mzuri sana. Of course hiki sio kitu cha ajabu kutoka kwa MWIJAKU, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kwenye mambo ya mahusiano huyu jamaa huaga anajitahidi sana kuzungumzaga facts, anawekaga vitu clear, huaga akwepeshi na huaga mara nyingi anaongeaga point, na hata jinsi ambavyo anavyoandika MWIJAKU anaandikaga vizuri sana katika ukurasa wake wa Instagram. Ni mtu ambaye anajua kupanga aya, kwenye koma anaweka koma, kwenye nukta anaweka nukta. Umeona bwana, haunganishi maneno, yani sentence haiwi ndefu bila kuacha nafasi. Kwa hiyo MWIJAKU elimu yake anaitumia kwenye vitu kama hivi vya kushauri watu kwenye mambo ya mapenzi na jinsi ya kuandika pia vile vile, huaga anaandika vizuri sana caption zake. So it is what it is. Unazungumziaje ushauri huo wa MWIJAKU ambao wadau wamehisi kama vile alikuwa anamlenga HARMONIZE? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.